Yes, ningependa nikuelekeze ni namna gani unaweza ukaweka samples katika FL Studio yako. Ili kuweka samples kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kutumia option, kuja hapa kwenye file settings. Kisha kuja kwenye file setting, katika file setting unakuja hapa kwenye hivi vibox hapa chini vilikuandika browser extra search folders. Hapa chini utakuta kibox ambacho kiko empty, hakina maandishi yoyote hapa. Kwa hiyo unakiclick hiko kinafungua ya browser kukupeleka kwenye kompyuta yako. Unakuja kwenye kompyuta, unatafuta sehemu ambako uliko save samples zako. Okay. Kwa mujibu wangu nimesave samples zangu kwenye audio softwares hapa. Natafuta samples, lakini kuna folder limeandikwa hivi. Kwa nitalichagua hapa, alafu nita click OK, automatically litakuwa limeingia kwenye FL Studio. Ukiliangalia lenyewe ni hili hapa, ndani yake ziko na sample hizi hapa. Okay, hiyo ni njia ya kwanza. Njia nyingine ya pili ni kwenda manual katika kompyuta yako uliko save samples zako kama hivi. Okay. Baada ya kuja manually, unachagua folder lako la sample kama hivi. Unachagua kama hivi, una click, una hold bila kuachia, unalibeba, unakuja kulidondosha hapa kwenye FL Studio. Automatically litakuwa limeingia folder lako la samples kwenye FL Studio. Hii ndio namna sahihi mbili za kuingiza sample zako. Lakini sometime unaweza kukuta sample tayari umeshaingiza kwenye FL Studio, lakini haiplay, haifanyi chochote. Kwa hiyo yawezekana sehemu ambako ulikoweka sample zako kwa mara kwanza umezihamisha, umepeleka sehemu nyingine. Na kwa sababu FL Studio yenyewe haibebi samples, ina link zile samples. Yaani hapa ilipo lina link tu na kwenye folder lako kule za samples. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaweka sehemu sahihi ambayo haiwezi kufutwa wala kuhamishwa kirahisi. Na ukihamisha, kumbuka ulikoziweka samples zako ili kuweza kulink na FL Studio. Lakini sometimes FL Studio pia ina uwezo wa kusearch aina za samples ulizonazo, hata kama umehamisha kwenye kompyuta nyingine na mwenye kompyuta ile pengine ana sample kama zako, inaweza kusearch na kufanya sample zako zilie. Okay? Nimekuelekeza namna mbili sahihi kabisa ambazo zitakusaidia. Hope utakuwa umenielewa namna gani unaweza kuweka samples zako. Nikushukuru kwa kunifuatilia. Usisahau kusubscribe. Endelea kusubscribe, endelea kunifuatilia, utapata tutorial nzuri sana. Na kama una jirani yako mkumbushe, mwambie huku kwetu kuna tutorial nzuri zaidi za kuweza kujifunza FL Studio. Takuwa mchoyo endapo sitosema shukrani. Asante sana, Mungu akubariki.